Pelekea matunda ya sky. Na kitu cha kwanza tukazungumza kuhusu kuridhika au arrival mentality. Kuridhika au arrival mentality, of which tukasema mtu anaporidhika anaacha kufanya njia zilizomsaidia kufika hapo mahali alipofika, ama kanuni. Na ukishaacha kanuni unaanza kuwa wa kawaida. Wakati wewe unaanza kuwa wa kawaida, Mungu haoni shida kukuondoa au anakuacha hapo, unakuwa haukui, haudumai, haukui, haupungui. Yani unakuwa ume plateau. Graph lako linakuwa linaanza enda constant, halipandi halishuki. Kwa hiyo of which inakuwa ni mbaya, huwezi kujielewa kama una hali mbaya. Lakini baada ya muda utafika, utagundua ulishachelewa muda siku nyingi, mambo yalishaharibikaga siku nyingi. Kwa sababu wakati wewe umeplateau, Mungu anachokifanya anaitengeneza watu wengine kwenye hilo hilo eneo ambalo wewe umegoma kuzaa ama umezaa na matunda yako umekataa yasiishi. Ni bingwa kuzaa ila unavyovizaa haviishi. Mungu atakachokifanya anaanza kutengeneza mtu mwingine. Ni kwenye huduma, ni kwenye biashara, ni kwenye uzalishaji ule wa kawaida kabisa. Anaanza kutengeneza mtu mwingine. Baadaye unaona kuna mtu anatokea anafanya kitu kama ulichokuwa unakifanya, halafu watu wanampa mkono wa shirika, anakuwa na matunda mengi mengi. Wakati huo wewe wanakuheshimu kwa kukutengenezea makumbusho na kuwa na simulizi za kumbukumbu kwamba fulani aliwahi kuwa mtu kwenye eneo fulani, lakini leo hawakuhitaji tena. Mungu atusaidie sana. Arrival mentality iko hivi: Mungu hafanyi kazi na watu walioridhika. Mungu hafanyi kazi na watu walioridhika. Naomba mtu mmoja nitafutie lile andiko Paulo anasema sio kwamba nimekwisha kufika. Tafuta alafu mtu mmoja atasoma. Mimi wakati huo nataka nikusomee kitabu cha Waamuzi sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Ukilipata hilo andiko utaniambia. Waamuzi sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Maneno ya Mungu yanasema hivi: kisha Yerubaali, yaani Gideoni, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka na mapema wakapiga kambi. Piga kinanda, piga kinanda. Na mapema wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Harod, na kambi ya Midiani ilikuwa upande wao wa kaskazini, karibu na mlima wa More bondeni. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa kutetemeka na kurudi, anayeogopa na kutetemeka na arudi, aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika wao, watu hao wakabaki watu 10,000. Mstari wa 4. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakayekuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayeramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kuramba wakipeleka mikono kinywani ilikuwa watu 300, bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Sema wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Itizame sasa. Umelipata lile andiko? Ngapi ngapi? Wafilipi 3:12. Nisaidie brother kusoma.
Neno linasema,
Naam.
si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Haleluya. Umesikia anachokisema Paulo? Umekisikia? Anasema oya, sio kwamba nimekwisha kufika na sio kwamba nimekamilika. Hii ni kauli ya mtu ambaye hajafika, hajaridhika. Wote mnafahamu Paulo ndio ameandika vitabu vingi kwenye Agano Jipya. Paulo amefanya kazi na watu wa mataifa, watu ambao kwa lugha ya kawaida sasa hivi labda tungesema wapagani. Kwa lugha nyepesi ningesema hivi, Paulo alikuwa Msukuma ila akatumika na Wabena, of which ni kitu ambacho kilikuwa hakitakiwi, kwa sababu wale wa mataifa kuna namna walikuwa ni kama najisi, sio safi, hawako kwenye tohara. Wayahudi wote walikuwa wanatahiriwa, kwa hiyo wale wa mataifa hawakuwa wanatahiriwa. Kwa mantikio walikuwa disqualified moja kwa moja kusikia habari za Yesu na habari za wokovu. Bwana tusaidie sana. Paulo ndio anakabiliana na hawa watu, anawahubiria Injili, anawafundisha neno, anawaombea, anawaongoza kwenye wokovu. Paulo ndio ameingia maeneo ambayo mitume wengine walikuwa hawaingii. Ukitathmini kazi aliyoifanya Paulo, utagundua Paulo alikuwa amefanya kazi kubwa ambayo hakukuwa na ulazima wa kuendelea tena kuteseka na mambo ya Injili. Kwa hiyo Paulo alikuwa na kila sababu ya kukaa chini na kusema, Baba, ninakushukuru, ulinisaidia nilipoanza na sasa ninaona matunda ya kazi yangu. Ninamuona Onesiforo, ninamuona Timotheo, namuona sijui nani, namuona Onesimo, na waona watu kadha wa kadha ambao ni matunda ya wokovu wangu na wao wanafanya kazi ya Injili. Kwa hiyo Mungu nakushukuru. Alikuwa na kila sababu. Mtu yule yule ambaye tunahisi alikuwa na kila sababu ya kupumzika, anasema hivi, jamani, sio kwamba nimefika. Haya mnayoyaona, matokeo haya ambayo nyinyi mnayaona mkafikiri kwamba nimeridhika. Sio kwamba nimeridhika, sio kwamba nimefika. Mimi bado naona nina wajibu wa kuendelea, nina wajibu wa kupiga hatua, nina wajibu wa kukaza mwendo. Sitakiwi kukaa chini nitulie, bado nawajibika mpaka nilishike lile ambalo kwa sababu ya hilo nimeshikwa na Kristo. Haleluya. Mungu hafanyi kazi na watu wanaoridhika. Mungu anafanya kazi na watu ambao hata kama wakiona matokeo wanasema bado Nakaza mwendo, bado nakaza mwendo. Walifunga wakaona majibu ya mfungo wao, wanasema bado nakaza mwendo. Walitoa sadaka wakaona majibu ya sadaka yao, wanasema bado nakaza mwendo. Sitaacha kutoa sadaka kwa sababu nilipotoa sadaka niliona majibu, kwa hiyo nimepata nilichokitaka. Wanasema nakaza mwendo, naendelea. Sitaacha kuomba kwa sababu niliomba majuzi halafu vitu vikanitokea. Wanasema nakaza mwendo, bado kuna kiwango sijakifikia, bado kuna hatua naitamani, bado kuna level naitamani, bado kuna kiwango nakitamani, nakaza mwendo. Anasema sio kwamba nimekwisha kufika, sijafika, bado naendelea. Ukigundua tu umeanza kuridhika, ujiambie tu kabla hujaambiwa na mtu, tayari umeanza kupotea. Mungu hafanyi kazi na watu walioridhika. Akamwambia hivi Gideon, baada ya kuwa wana wa Israeli wamekosea kosea na Mungu akawaacha kwenye mikono ya adui zao, neno la Mungu linasema akamwambia sasa Gideoni kwamba sasa sikia, chagua watu mwende mkapigane na Wamidiani. Wakatokea watu wengi sana ambao wakasema sisi pia tunaenda kupigana. Oh, sawa. Mungu akamwambia Gideoni, hapana, hawa ni wengi mno, mimi siwezi enda nao wote hao. Ni wengi mno, yani ni wengi, ni wengi mno, wanatakiwa wapungue. Sasa Mungu, tutawapunguzaje? Akamwambia waambie yeyote anayeogopa na kutetemeka arudi nyumbani. Biblia inasema hivi, walirudi watu 22,000 wakarudi nyuma. Lile kundi dogo lilobakia, Mungu akalitazama akaliona, ni wengi zaidi. Akamwambia kwa hawa pia ni wengi mno, wanatakiwa warudi. Nataka watu wachache, hawa wote hawawezi kupigana. Sasa sikia kilichotokea. Huyu Gideoni, Mungu tunafanyaje? Akamwambia kazi niachie, mimi naweza kuchuja nani wa kufanya naye kazi, nani wa kuendelea naye kwenye huu uzalishaji, nani ambaye tukienda naye vitani tutapata matokeo, nani ambaye tukiingia naye kupigana tutapata matokeo. Akamwambia sasa fanya hivi, nenda kwenye mto fulani, yeyote atakaye kunywa maji kwa kuyaramba kama mbwa alambavyo mweke pembeni, na yule ambaye atapiga magoti kwenye maji akakaa hapo kunywa maji, ampiga magoti, anasema huyo naye weka pembeni. Neno la Mungu linasema hivi, walioramba maji kama mbwa walikuwa watu hawa 300. Halafu almost watu 10,000 na kitu wakarudi nyuma, walifika wakapiga magoti pale mtoni. Sasa nataka utuelewane hapa. Haleluya. Jaribio la kwanza la uoga, aliposema waoga warudi nyuma, walifanikiwa kutokuwa waoga, walikuwa jasiri. Kwa hiyo wakaendelea kwenye uzalishaji. Ila lilipokuja jaribio la kuridhika, wote wakabaki 300. Nyie mnajua mbwa anapokunywa maji hakai. Haleluya. Yuko tayari kwa ajili ya mwendo, yani yuko tayari. Umewahi kumuona mbwa anakunywa, anakaa na kukaa kama vile anavyong'ang'aniaga mfupa? Hapana. Hapana. Anapokunywa maji saa ile anayalamba, anayalamba chap chap, yani huku nyuma hata ukifanya anatimua. Sasa hii ndio ilikuwa kipimo ya Mungu. Hawa watu wamefanikiwa ni majasiri. Hawa watu wamefanikiwa ushujaa. Hawa watu wamefanikiwa sio waoga. Sasa tunakuja kwenye hiki kipengele cha arrival mentality. Watakaa kunywa maji. Yaani mwanajeshi anatoka huko anatakiwa kwenda kupigana, halafu anafika kwenye mto anakaa kabisa hivi anaanza kunywa maji eti. Bwana atusaidie sana. Haleluya.
Wanajeshi walioenda jeshini, nyie si mnakumbuka yale mambo mliokuwa mnapitia? Hukai kizembezembe eti unakaa mpaka unaanza kutafuta na kikombe unywe maji. Huo muda unautoa wapi adui akitokea? Anasema watakaopiga magoti. Kwa hiyo huyu atakayepiga magoti, ikitokea adui ametokea, mpaka asimame, sio leo. Inawezekana akatusababisha tukashindwa. Nao Mungu alichofanya akasema watakaolamba maji kama mbwa. Wale wanaolamba maji kama mbwa ni wale ambao ndani yao wamesema bado na kaza mwendo. Hapa mtoni sio kwenye kituo, hapa mtoni sio kwenye mapumziko, napita tu, kuna mahali naelekea. Kwa hiyo wanainama, wanalamba wakiwa tayari kwa hatua. Alafu kuna wengine tumepiga magoti. Hivi ndivyo jinsi ilivyo kwenye nyumba ya Mungu. Watu wa Mungu tumefika hatua tumepiga magoti. Ulishinda testi ya kwanza, ulishinda jaribio la kwanza, ulivyoshinda jaribio la kwanza ukapata matokeo, umepiga magoti. Tulizungumza ile jana tukasema hivi, kuna watu hapa ambao uliombea watoto wako waende sekondari, walipofaulu form 4, alipofaulu form 6, sasa hivi amepata mkopo, umepiga magoti. Wakati wengine wanaendelea kunywa maji kwa ramba kama mbwa, wewe umepiga magoti, umekaa mtoni, unasema thank you Jesus, nilikuomba apate mkopo, amepata mkopo, na kushukuru e Bwana kwa sababu sasa hivi yuko chuo kikuu. Wakati unamshukuru Bwana kwamba huyo mtoto amepata mkopo, umepiga maji, umepiga magoti kwenye maji, Wamidiani wanakuja wanamdaka mwanao, anakuwa mlevi kutokea kwenye mkopo uliomuombea kwa Bwana. Bwana tusaidie sana. People pray very hard wakati wanatafuta kazi. Watu wanaomba kweli kweli wakati wanatafuta mitaji. Wakishapata mitaji na biashara, watu huwa wanapiga magoti, wanakaa mtoni. I say nimepambana sana jamani, hata nyie mnajua nilivyo struggle. Ngoja sasa hivi nikae niipe pole nafsi. Umekaa unaipa pole nafsi. Mungu anamwambia hivi, ni kweli kabisa wametokea kwa hiari yao waende vitani, lakini sitafanya nao kazi kwa sababu wamepiga magoti. Mimi nataka wale ambao wako tayari tayari kwa mwendo, sio watu waliokaa chini. Sio watu waliokaa chini. Kanisa wakati tunaanza, tulianza kwa bidii kweli kweli. Tumeanza kwa bidii mno mno. Imekuja kufika wakati tumeridhika. Ndio yetu tuliyokuwa tunayasema siku ya kwanza. Ile jitihada ya kuhubiria waongofu wapya haipo tena. Tumekaa, tumeridhika. Kwanza wewe umeokoka, mume wako ameokoka, na watoto wako wanaenda Sunday school, unamshukuru Mungu, umemaliza. My friend, wanakuliaga Sunday school, wanalelewa UKWATA, wanalelewa USCF, wanatoka wanaanza kazi mahali fulani, alafu kuna kiwango kinafika kwa sababu ya arrival mentality. Shetani akipita nao wanaharibika kuliko walivyokuwa mwanzo. Wale ambao mnafuatiliaga nyimbo za Kiingereza, kuna kijana mmoja kipindi cha miaka ya nyuma alikuwa mdogo, anaitwa Jota. Wangapi wanamfahamu Jota? Wow, ni mheshimiwa tu peke yake ndio anamfahamu. Nyie wengine? Shalom, shalom. Ule wimbo aliimba Jota ilikuwa ni gospel. Alikuwa mtoto anaimba gospel. Alikuwa anaimba nyimbo za Injili. Ni Mbrazili. Kijana amekuwa anaimba nyimbo za Injili, ila sasa hivi ni transgender. Sio nikisema transgender mnaelewa? Hamuelewi eti? Hamna shida, nitafafanua. Usijali. Ni mimi tu na mchungaji.
Yule kijana sasa hivi sio mvulana, ni mdada. Sasa hiyo ni wewe ni mdada ama inakuwa ni nini? Vurugu mechi tu hapo. Transgender. Amebadili jinsia. Kijana aliyeanzia madhabahuni, kijana aliyekuwa anaimba watu wanalia. Ule wimbo wake umenitoka kichwani. Wimbo tu, mheshimiwa kumbusha basi ule wimbo. Umeusahau. Ule wimbo tuliufahamu wengi kweli kile kipindi. Mtoto mdogo alikuwa anaimba wow, so I can stand on mountain. Aliimba huo wimbo dogo, akiimba ulikuwa unasikia unatetemeka hivi. Mtoto anaimba machozi yanatiririka. Yaani hadi wale ambao mnamsikiliza hauwezi kuafford kutokulia. Sasa hivi hayuko kwenye gospel, hayuko kwenye injili, hayuko kokote, yuko huko nje, yuko kwenye secular music, miziki ya kidunia. Na afadhali tu angekuwa kwenye miziki ya kidunia. Ameamua kubadilika kabisa, totally. Hebu kaa na mzazi wake huyu, umuoneshe picha za Jota akiwa anaimba gospel, halafu umuoneshe picha za Jota mdada wa sasa hivi. Some of us tulivyoona matokeo na kadri tunavyoona vitu vinazaliwa, tumepiga magoti kwenye maji, tumepiga magoti kisimani, tumepiga magoti kwenye hiyo ajira tulionayo, tumepiga magoti kwenye huo upako mdogo tulionao, tumepiga magoti kwenye hiyo nyumba uliojenga. Umepiga magoti. Ile jitihada uliokuwa nayo ya kuendelea umeiacha. Akamwambia wale watakaopiga magoti, rudisha nyuma, nafanya kazi na watu ambao wanakunywa maji wanaramba kama mbwa, ambao wako tayari kuendelea na mwendo. Paulo anasema mkiniona hapa mtoni, sio kwamba nimefika mtoni, bado nakaza mwendo. Mkiniona nimejenga nyumba moja, sio kwamba nimeridhika na nyumba moja, bado nahitaji ya pili, bado nahitaji ya tatu. Mkiniona nimeoa au nimeolewa, sijaridhika tu kupata ndoa, bado nahitaji watoto, lakini nahitaji wanangu wafanikiwe, nahitaji maisha mazuri, bado nakaza mwendo, bado nakaza mwendo. Mimi sijui wewe mwenzangu, unalamba maji kama mbwa au umekaa unajipongeza, unaipa pole nafsi, ule matunda ya jasho lako. Sijui nikiongea na watumishi wa Mungu ambao tuko mahali hapa, waimbaji, wahubiri, walimu wa neno la Mungu ambao tuko mahali hapa, mwenzetu bado unaendelea au umepiga magoti mtoni? Matokeo yanayopatikana ni rahisi sana yakakuvuruga, ukakaa hapo chini ukafikiri umefika. Matokeo usipoyachukulia vizuri yanaweza kukufanya upoteze vingine vizuri zaidi ambavyo vingekuja. Arrival mentality. Niruhusu nitumie mfano huu ambao ni wa huko duniani, lakini utakusaidia. Kuna waimbaji wa nyimbo za muziki, walikuwa waimbaji wa Bongo Flava miaka ya nyuma. Ulikuwa ukisikia jina lao ni majina kweli, mnawajua. Msije kujifanya tu mnaniangalia mimi kwamba ni mimi peke yangu ndio ninayewajua, kama kwamba nyinyi hamwajui. Najua mnawajua nyie. Haleluya. Walikuwepo akina Feruzi. Nani alikuwa sijui nyimbo za Feruzi nyie? Kama ule wa ukimwi. Hai. Afande Sele, Juma Nature. Where are they now? Kina 20% wako wapi sasa hivi? Lakini hawa watu walikuwa nyimbo zao zilikuwa zinajulikana. Mane, mane, mane. Wewe ulikuwa hujui huo. Msifikiri ni mimi tu ndio naye ufahamu. Na nyie mnaujua. Walikuwa wanaimba, yani nyimbo yao ukisikia tayari. Where are they now? Wako wapi?
Hawa hawajafa. Nitaka kusema ndio wale wamekufa kabisa. Hawa watu wako hai, maisha yanaendelea, kipaji wanacho, lakini kilichowaponza walipoimba zile nyakati wakahisi wamefika, hakuna kizazi kingine kitakuja. Ghafla kimekuja kizazi sasa hivi kinacheza mapiano, yani mziki unakuta hauelewi, lakini ndio hicho sasa kinachoingia, kilicho mjini sasa hivi. Hao watu wanacheza hivi. Uwe, sasa mchezo wa kunyanyua na yani unakuta hauelewi, lakini ndio iliyoko town sasa hivi. Nilikuwa nasikiliza interview moja ya 20%. 20% anasema kuimba naimba, lakini sasa hivi na changamoto ya kiuchumi. Kitu pekee iliyokuwa inamsaidia kiuchumi ilikuwa ni nini? Muziki. Sasa walipohisi wamefika, wengine hawatatokea, wakawa wamekia hivyo. Wengine arrival mentality iliwapeleka kwenye dawa za kulevya. Kuna rapa mmoja anaitwa Chidi Benz. Mnaona leo mtumishi yuko kimwili sana eti? Chidi Benz alikuwa anafoka. Chidi alikuwa anafoka, you feel. Mwasiti na Chidi. Ai! Chidi kapotelea kwenye dawa za kulevya. Chidi sasa hivi hata akiingia kwenye interview, yani atakachojibu wote mnavurugwa. Haya, anajibu nini huyu? Lakini ukisikiliza ana akili kubwa. Kiingereza cha Chidi akiongea, my friend, hivi Kiingereza imenyoka. Lakini kile kipaji, walipoona wana matokeo, wakapiga magoti kwenye matokeo, wakakaa kwenye matokeo, wakasema sisi ndio sisi, hakuna mwingine atainuka kututoa hapa, hakuna mwingine atatokea, hakuna mwingine atafanya. Mungu anasema Me I don't work with watu waliokaa. Mimi nafanya kazi na watu ambao bado wanaendelea. Hawajafika kibiashara, hawajafika kihuduma, hawajafika kimalezi, hawajafika kwa namna yoyote, bado wanaendelea. Nimewapa nyumba 5, bado wanaendelea. Nimelikuza jina lao, bado wanaendelea. Wanajulikana nchi nzima, bado wanaendelea. Yani bado wanaendelea. Mnamfahamu Mwalimu Christopher Mwakasege? Huyu ninamfahamu. Wangapi walimuona Mwalimu Christopher Mwakasege miaka 2000 huko nyuma? Achana na hii sasa hivi. Anatofautiana na leo? Yuko vile vile. Nilienda kwenye kongamano mwaka jana, kongamano la mwaka jana, ghafla akaanza kutangaza ratiba za makongamano ya kanda. Nikasema huyu mzee hachoka kitu. Si tubakize tu hili kongamano moja la kongamano la kitaifa na semina huko za ndani jamani, na ya kanda. Yaani mpaka mimi nikajiona siko serious na haya maisha. Miaka yote kwenye utumishi bado anabuni, bado mikoa yote nchini anazungukia ndani ya mwaka. Bado kuna makongamano ya ndani ya mikoa, makongamano ya kanda yanafanyika, semina mara za vijana. Atakuwa na semina ya vijana wapi? Dar es Salaam hivi kesho kutwa. Yaani haachi, hakai, anaendelea. Mtu kama Mwalimu Mwakasege hapa Tanzania, kulikuwa kuna ulazima na kuendelea nayo mambo mengi mengi, ila ukimuuliza atakwambia si kwamba nimefika, bado nakaza mwendo. Kwani ile gauni nao nitakaza mwendo? Wakati nyinyi mnaona ana matokeo, wakati sisi tunaona ni mtu ambaye ametumika miaka mingi, ana matokeo. Na nafikiri Mwalimu Mwakasege ndio mbegu ya walimu wengi Tanzania. Hey, at least hapo mmeniunga mkono kwa ujasiri. Yaani Mwalimu Mwakasege ndio amesaidia wengi sasa hivi wana ujasiri wa kujiita mwalimu fulani. Lakini huko nyuma ilikuwa haina hiyo mwalimu, ni either ni mchungaji au nani? Mwinjilisti. Wanaofundisha huko wengi ukiwasikiliza Utagundua ni kuna radha fulani tu hivi ya mwalimu inakatiza tu hapo katikati. Amezaa wengi. Kwa hiyo anaweza kukaa chini anakuambia yule ni tunda langu, yule ni tunda langu. Sasa mimi Mungu anipe nini? Si nikae tu nile kukuchoma na vitu kama hivi. Nikitaka sadaka kwa yule napata, kwa yule napata, yule napata. Si nikae tu nilale. Lakini huyo ambaye tunahisi angekaa ndio anavumbua makongamano ya ndani ya mikoa, makongamano sio ya wapi wapi, kila sehemu. Sometimes ikitolewa ile ratiba unashangaa siku 4 yuko hapa. Wanapomaliza hizo siku 4 wanakuwa na Jumatatu na Jumanne ya kupumzika. Jumatano unasikia yuko mkoa mwingine wiki inayofuata. Anamaliza hapo Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alhamisi sikia yuko mkoa mwingine. Huyu baba ungekuwa ni wewe. Hebu tuongee, let's talk. Tuzungumze. Ungekuwa ni wewe mtumishi wa Bwana, hii mambo ingeendelea? Kwanza kuna ile tu ukikemeaga pepo, ukilikemea dakika 5 lisipotoka unafika unakaa kwanza, unaliangalia, umechoka, au baadaye unalirudia tena, unalipiga power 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 power, ukisukuma hata dakika 20 likitoka, likishatoka hata wakwambie sogeza basi sturi huko pembeni, njoo tuvutie, ambia mimi nimekemea pepo jamani, kwani hamjaniona kike? Yaani hilo kukemea pepo ndio inakuwa mada sasa, yani ndio inakuwa habari ya mjini. Hivi nyie hamjaniona nimekemea ile pepo peke yangu? Nyie mngeliweza. Hamjaona lilivyokuwa linapiga mateke, nyie mngeweza. Kwa hiyo hutaki kusogeza chochote, hutaki kufanya chochote, hutaki. Na by the way, una tabia ya kuchoka. Mwenzetu unachoka, una nini dunia kwenye maisha? Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, unaridhika kwa kipi ulicho nacho? Kwa kipi ulichofanya? Kwa alama gani ulioweka? Bwana tusaidie sana. Arrival mentality. Yaani mtihani ulikuwa ni mwepesi. Mwepesi, wamevuka kwenye uoga. Na some of us tumevuka kwenye uoga. Uoga wa kuanza biashara umefanikiwa, umevuka. Wakati wengine wanawaza naanzaje, nianze ama niache, nianze ama niache. Wakati wengine wanasema nifanye au niache, niimbe au niache. Wewe umejitosa. Unasema nitaimba. Sauti haieleweki lakini nitaimba. Mambo hayaeleweki ila nitaimba. Vitu haviendi naimba. Wananisema na sauti mbaya ila naimba. Umevuka uoga wa kusemwa. Imefika kwenye saa ya je, unaendelea au ukae upumzike? Umefeli hapo, umeridhika. Na siku hizi teacher anakupa hadi mic, unalidi wimbo. Bas, kakumaliza kabisa. Bwana tusaidie sana. Jambo la pili linalopelekea mambo ya sky au matokeo au matunda ya sky ni kuchoka. Kuchoka. Kuchoka, kuchoka. Andika Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza, sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Halafu andika Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 4 mpaka mstari wa 7. Mstari wa 4 mpaka mstari wa 7. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 1 mpaka 6 utasoma sana habari za Eliya, lakini 19 4 mpaka 4 mpaka 7 ni habari za Eliya pia. Wakati ule Eliya ametimua, alivyokimbia baada ya kuwa amesababisha kitu kule, akatishiwa, akakimbia. Alipokimbia, sisomi kwa sababu ya muda, wewe utaenda ukasome, sawa? Alipokimbia, Biblia hivi, akafika chini ya mti akalala. Alipolala, sikiliza maneno ya Eliya. Eliya anasema, Mungu bora tu niue. Kwanza mimi sio bora kuliko baba zangu. Eliya, ulijua wewe sio bora kuliko baba zako. Si ulijua hilo jambo? Kwa nini uliwaua manabii wa Baali kama ulijua? Si usingewaua? Kwa hiyo Unagundua Eliya hapa alikuwa analeta visingizio, ila kuna kitu nyuma ya hayo maneno, na kitu chenyewe kilichofanyika utakigundua Mungu alichokifanya. Eliya anasema bora afe, anajitetea yeye sio bora kuliko baba yake. Mungu anasema hivi, anatuma kunguru, kunguru ampelekee kipande cha nyama, kunguru apeleke chakula, Eliya ale. Mungu, mimi nimekwambia mimi nataka kufa, wewe unaleteaje chakula? Mungu anasema hamna, tatizo lako wewe una njaa, na hiyo njaa ndio imekuchosha. Bwana asifiwe sana. Nyie wote mnajua alipokula chakula mara ya kwanza hakushiba vizuri, akalala. Ya pili alipokula chakula aliendelea kulala. Biblia inasema hivi, akaenda mwendo wa siku ngapi? 40. Sababu ya kwanza inayopelekea watu wachoke ni njaa. Kokote kwenye njaa, my friend, utachoka tu. Unataka kuchoka au hautaki kuchoka? Ukishakuwa na njaa utachoka tu. Utachoka tu. Mtu anauliza njaa ya chakula, njaa hiyo hiyo. Ni mfanyakazi ila una njaa kwenye eneo lako hilo la kazi. Yaani hauna chakula cha kutosha kuhusu hiyo kazi unayoifanya. Hauna chakula cha kutosha. Ni mwana maombi mwenye njaa, yani mwana maombi usiye na chakula cha kutosha cha kucheua ndani kwenye maombi yako. Hauna. So ukiingia kwenye maombi, unaomba maombi dakika 10 umeshaomba kila kitu. Na hapo tunatakiwa tusukume maombi ya masaa 3. Ila ndani ya dakika 10 ushasukuma agenda zote: ukombozi, kuvunja nguvu za giza, kuziita nafsi zilizozikwa, kukata kamba na minyororo. Ushajitabilia kwenye hayo maombi dakika hizo 5. Mimi ni kichwa, mimi ni kichwa Jehova, mimi ni kichwa. Yaani dakika hizo 15 ushafanya maombi ya kila rangi yote. Una mayo? Ndio ile unawaangaliaga wenzao sema hivi, huyu anaomba na nini? Mbona mimi nimeomba maombi yameisha, yeye anaendelea tu. Anaomba na vitu gani? Shida yako ni moja tu, una njaa. Una njaa. Ni mfanyabiashara, aidha ni mfugaji, lakini una njaa. Wenzako wanaenda kwenye semina zinazoelekeza namna ya ufugaji kuku ili upate mayai mengi. Wewe unasema tafuga ni wa kienyeji, watajitafutia chakula na watakuja watataga, tukusanya mayai. Wenzako wamepewa ufahamu, ndani yao wana maarifa kwamba kuku anachomwa chanjo. Wewe mteule wa Bwana huchomi chanjo. Bwana asipolinda kuku, walinda wakesha bure. Siku kideli kikifika ndio utajua Bwana amelinda kuku ama kideli kimefanya nini, ndio siku hiyo utaelewa. Watu tuna njaa, njaa inachosha. You need to eat. Kitu kingine kinachosababisha kuchoka ni maumivu. Zaburi. Tusome kitabu cha Zaburi. Na kutajia hizi pointi zikusaidie. Huenda ni wewe hapo. Zaburi ya 69 mstari wa 3. Zaburi ya 69 mstari wa 3 na Zaburi ya 6 mstari wa 6. Zaburi ya 69 mstari wa 3. Sikia anavyozungumza, anasema hivi. 69 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofu kwa kumgoja Mungu wangu. Nimechoka kwa kulia kwangu. Anasema koo yangu imefanya nini? Imekauka. Alafu anazungumza hivi, macho yangu yamedhoofu kwa kumgoja Mungu wangu. Zaburi ya 6 mstari wa 6. Zaburi 6 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi, nimechoka kwa kuugua kwangu. Oh, kuugua kunachosha. Maumivu yanachosha. Na kuna watu tuko hapa tumechagua kukumbatia maumivu.
Wakati watu wanacheka, wanatafuta sababu ya kufurahi, wewe mwenzetu unacheka, unacheka nini? Yaani umenuna kila muda. Hata kahubiri kachekeshe, una sababu ya kufurahi. Umekumbatia maumivu, umekumbatia kosa la mtu aliyekukosea miaka 20 iliyopita. Kwanza kila ukifika huo mwezi unakumbukaga huo mwezi ndio ulimuombaga hela ukalipia deni lako la kikoba, akakwambia atakupa, halafu hakukupa. Sikio unaamkaga umenuna. Sasa mbona Mama Joy umenuna? We hujui leo ni lini? Leo ni kwani leo ni kuna nini? Ukumbuki mwaka 2018? Kwani ilitokea nini? Si ndio ulininyima hela kikoba? Uliona raha mwenyewe, uliona nitafaidi. Yaani una anniversary ya matatizo, ili mradi tu uwe na uchungu, hauko tayari kufurahi. Anasema nimechoka kwa sababu ya nini? Ya kuugua. Unavyoruhusu uchungu ukae ndani yako sana, uchungu utakuchosha. Kwa hiyo ukishachoka, ufanisi kwenye uzalishaji unapungua. Sisi tunakubaliana mpaka hapo? Utachoka, ufanisi unapotea. Umembeba mchungaji, umembeba mratibu wa maombi, umembeba mratibu wa ibada, ulimuomba nafasi ya kuhubiri akakunyima. Kwa hiyo moyo wako umemng'ang'ania. Umembeba mume wako, umembeba mke wako, umewabeba watoto wako. Yaani huku ndani una maumivu nao, una hasira nao, una hasira na mzee wa kanisa fulani, mteja fulani aliuridhia bei akakwambia nitunzie hiyo bidhaa, akaenda jumla, umekasirika. Yaani moyo wako una hasira. Hii ni kwa hatari yako mwenyewe. Hautazalisha. Ufanisi kwenye uzalishaji utaharibika kwa sababu moja, uchovu ulionao kutokana na maumivu na machungu uliojibebesha. Mtumishi wa Mungu, wakati mwingine amua kupumzisha moyo wako. Lilizi hayo maumivu. Sema tunawasamehe. Wamenikosea na wasamehe. Wameniumiza na wasamehe. Wamenijeruhi na wasamehe. Wamenitendea ubaya na wasamehe. Sitambeba mtu moyoni mwangu nikae na maumivu kila siku. Nikimuona moyo unapasuka, nasamehe. Sikiliza, unaposamehe, anayefaidika na huo msamaha wa kwanza ni wewe kabla ya yule aliyekuumiza. Msamaha unamfaidisha anayesamehe kwanza kabla ya yule aliyekosea. Nyie wenyewe mnajua imeandikwa, utusamee deni zetu kama nasi tutafanya nini? Kwa sisi kusamehewa inategemea namna tunavyosamehe. Nani anaanza kufaidika hapo kwanza? Mimi niliyesamehe. Kwa hiyo mimi nisiposamehe, yani mimi najiweka kwenye mateso, najiweka kwenye vifungo, lakini namzuilia Mungu kunisamehe. Biblia inasema hivi, furaha, moyo uliochangamka ni dawa. Hajasema ni dawa ya nini, amesema tu ni dawa. Inaweza kuwa dawa ya afya, inaweza kuwa dawa ya uchumi, inaweza kuwa dawa ya ndoa, inaweza kuwa dawa ya biashara, inaweza kuwa dawa kwenye ufugaji. Moyo uliochangamka ni dawa, lakini nini? Moyo uliopondeka hukondesha mifupa. Kwa hiyo maumivu unayoyatunza moyoni yanakupa kuchoka. Lakini sio tu kwamba yanakupa kuchoka, yanasema hukondesha mifupa. Kwa hiyo mifupa inakonda, maana yake magonjwa yanaanza kuingia. Kuna watu hapa mna magonjwa, mna pressure, mna kisukari, mna shida ya miguu, shida ya mgongo. Ila tatizo lenu sio kwamba limeanza ulianguka kwenye bodaboda, haukuanguka kwenye boda. Tatizo lako ni moja, umekumbatia maumivu muda mrefu. Yale maumivu yamekondesha mifupa, yamekuumiza, yamekuingizia magonjwa. Ninakuombea Bwana akuponye katika jina la Yesu. Nasema tena, Kristo akuponye katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maumivu yanachosha. Uruhusu moyo wako uachilie maumivu. Sababu nyingine inayopelekea watu wasizae, namalizia, niruhusu tu nimalizie hiyo point. Sababu sasa nitakuwa naishia njiani kila siku jamani. Vumilie jamani. Sababu nyingine inayopelekea matokeo yasitokee, Ni shambulio la adui. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Alafu Luka 8:12 mpaka 14. Luka 8:12 mpaka 14. Nataka nisome Yohana sasa. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Anasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Alafu anasema hivi, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Umekisikia hicho kitu? Sasa Luka sura ya 8:12. Luka sura ya 8 mstari wa 12. Tutaanza kuomba sasa hivi. Vumilia tu kidogo rafiki yangu. Luka 8:12. Neno la Mungu linasema hivi, wale wa karibu na njia ndio wao. Wale wenye watoto msaidieni wasije wakavuka hapo wakanani nyaya eti. Wale wa kwa nataka kusema wale wenye watoto. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Huja Ibilisi. Kumbuka alikuwa anazungumzia mpanzi na mbegu. Akasema mbegu ni neno. Maana yake mbegu ikichipuka ndio inazaa. Sasa anasema wale waliosikia walioko njiani ni wamesikia neno, wanayo mbegu, halafu kilichotokea kuna shambulio limekuja, adui kapita na mbegu yao. Alivyopita na mbegu yao, mnawaona kila siku wanakuja morning na evening glory, wanakuja masifu ya jioni ya asubuhi, lakini hawazai, hawana kitu. Mahubiri yote yanahubiriwa na mchungaji, mwinjilisti, sijui mwalimu nani, watumishi wa kila namna wamekuja, lakini unamuona mtu hazai. Anasema changamoto ni moja, mbegu ya mti anayo, mbegu ya mchi anao, na ule mchi kuna namna ulianza kuchipua, ila kilichotokea Ibilisi amekuja kapita na ile mbegu. Ndipo sasa Yohana anasema mwivi haji ila achinje, auwe, aharibu. Hizi ndio kazi tatu za adui. Yaani kokote ukimuona shetani ametokea, ana missions kuchinja, kuua, kuharibu. Kuiba, kuchinja na kuharibu. Hana ishu nyingine. Akitokea kwenye biashara, akitokea kwenye miradi, akitokea kwenye ndoa zetu, akitokea kwenye project tulizo nazo, amekuja kuchinja, amekuja kuiba, amekuja kuharibu. Ni either anaiba hayo matunda uliozaa. Vitu vinazaliwa na wewe ila vinapotea. Huwaga unazaa lakini unavyovizaa vinapoteaga, hauelewi vinaendaga wapi. Huwaga unazaa lakini vile unavyozaa vinakufaga. Unakiona kabisa kinazorota, kinazorota, kinakufa. Unaona kabisa kuna namna tu hivi inafika, ghafla kinakufa. Mwivi haji ila auwe, aibe, aharibu. Hizo ndio mishe atazifanya kokote atakakoingia. Shetani akija atashindana na wewe usizae. Akiona umeng'ang'ania kuzaa, umelazimisha kuzaa, anakuacha uzae, ila anajitahidi kukiua ulichokizaa. Wale wasomaji wa Biblia mnakumbuka ile habari ya Yohana. Imeandikwa hivi, yule joka akakaa akisubiri ameze mtoto aliyezaliwa na mwanamke. Si mnalifahamu hilo andiko? Ni kwenye Ufunuo wa Yohana utatafuta. Joka alikuwa anasubiri nini? Mwanamke si umeng'ang'ania kuzaa na kuacha uzae, ila namsubiri mtoto nimuue. Umeng'ang'ania kujenga, jenga. Jenga.
Ila nasubiri ukitakapofika kwenye lenta, utakuja upepo mkubwa, nyumba inaanguka. Kwa hiyo utakuwa na kazi ya kujenga na kujenga na kujenga, mwisho sasa sijengi tena, nimechoka. Si umeng'ang'ania kufanya biashara, fanya biashara. Unajitahidi, unajikusanyia wateja, unajikusanyia wateja. Anatafuta siku moja, hiyo siku ndio siku ambayo wateja karibu wote wanaondoka. Wanakukuta una mood swings. Mnazijua mood swing? Una vihasira, umetoka nyumbani wamekukwaza. Siku hiyo ndio wanakuja wateja kama 10 kwa pamoja dukani. Wakifika namna hii, huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea. Ni kama kichwani unasikia wanakupigia kelele. Unawaambia na nyie mnyamaze, na mdomo mmoja na mikono miwili, ndio wahudumiaje wote? Wanasema ah, hela yetu utukaripie. Wanaondoka. Bahati mbaya ni hivi, mtu akiondoka haondokagi peke yake, anaondoka na wengi nyuma yake. Biashara imeuawa haijauawa? Hamna biashara bila wateja, ni uongo. Haiwezi kuwa na biashara bila wateja. Yeyote anayefanya biashara, wateja. Hizo ndio kazi shetani hufanya. Nataka tuombe sasa. Nisaidie hii maiki kwa hapa ilipo haisati kuomba. Nitafute sasa eti ili kusudi tuweze kuomba. Shika ile bahasha tulikupa siku ya jana. Umeandika maeneo yako unayotaka yazae. Tulisema tunaandika. Uliandika au hayanihusu? Tuwekee kopo moja hapa, waje wayaweke hapa maombi yao. Nikisema kopo, kitunga. Halafu simama. Inanena mema, damu inanena mema, oh, damu. Hivi nyie waimbaji hamjafika tu bado mko mnaandika? Inanena mema, damu inanena mema, inanena mema. Sogeza sasa nyuma hii. Inanena mema, Nyuma. Ungetamani kwenye mfumo nani, kwenye series hii ambayo Mungu ametupa iwe ni wakati wa wewe kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Karibu tuombe pamoja. Haujaokoka au uliwahi kuokoka ila ukarudi nyuma, yani unajua kabisa kama Mungu akija leo unaachwa. Karibu tuombe pamoja, usiogope. Mema damu na kusubiri ikiwa upo karibu. Inanena mema damu, usiogope. Karibu kama upo. Oh, inanena, inanena damu, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Oh, oh, oh. Tunakusubiri kama upo. Inanena, inanena mema, inanena mema. Inua mikono yako juu. Amini mambo haya uliyoyasikia, uliyoyaandika, Mungu anayaona. Mungu anaweza kusoma. Imeandikwa yeye anachunguza mambo ya siri. Kwa hiyo anaweza kusoma na ataelewa na atakusaidia. Hata kama haumwamini Mungu, unganisha imani yako pamoja na yetu hapa wengine tunaomwamini Bwana, kwamba leo tutakapoomba hayo mahusiano yatazaa, hiyo biashara itazaa, hayo maombi uliyoomba miaka mingi yatazaa, hiyo programu ulioanzisha muda mrefu itazaa. Hakuna kitu ambacho kitakuwa tasa. Imeandikwa hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba, na hesabu ya siku yenu nitaitimiza. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, jioni ya leo nimekuja kwako. Ee Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya namna yoyote kwenye maisha yangu iliyozuia mambo yangu yasizae. Ninaomba toba kwa ajili ya mfumo wa maisha au maneno niliyosemeshwa na yakazuia mimi kuzaa. Leo hii nisamehe Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo nimekuja kwako, nimeleta mbegu zangu madhabahuni pako, nimeleta maombi yangu mbele zako, nimeleta haja zangu mbele zako. E Bwana, ninaomba nguvu ya kuzaa, nguvu ya kuwa na matunda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mambo yangu yaliyochelewa kuzaa, mambo yangu yaliyoacha kuzaa, mambo yangu yaliyokataa kuzaa, jioni ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru yazae, ninaamuru yazae kwa damu ya Yesu. Chochote kinachozuia mimi kuwa na matunda, chochote kinachozuia mambo yangu haya yasizae, leo vunjika, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Leo ninakata kila kamba inayozuia uzazi kwenye mambo yangu, nakata kila mnyororo unaozuia uzazi kwenye vitu vyangu, nakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila utasa kwenye uchumi, kila utasa kwenye huduma, utasa kwenye ndoa, utasa kwenye kazi, leo niachie, niachie, niachie. Ayanza kuomba. Unaruhusiwa kutembea ikiwa ni kiwanja.
Ndio. Elele baba. Shelele baba. Yekotala baba. Oh ya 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 ya. Oh ya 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 ya. Oh ya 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 ya. Rekete. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Watu wamelize. Hebu tumtake Bwana. Watu wamelize. Lia na Kristo. Shelele baba. Riokopokotoya. Sherini makotaya. Yakateli baba. Sendelikaba. In the mighty name of Jesus. Kila kilichokataa kuzaa, mambo yangu yasiyozaa, kwa moto, kwa radi, kwa moto, kwa radi, kwa moto, kwa radi. Pokea uwezo wa kuzaa, pokea uwezo wa kuzaa. Uwe na matunda, uwe na matunda, uwe na matunda, uwe na matunda. Biashara yako iwe na matunda, elimu yako iwe na matunda, familia yako iwe na matunda, uchumi wako uwe na matunda, huduma yetu iwe na matunda, morning na evening glory ziwe na matunda. Kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu. Changamka, pray. Oropokotoya, Shelibaba, Sherekele, Oraka Baba, Osadadada, Orakata, Yaketete. Ng'ang'ana na Yesu, lia na Bwana. Kwa nini hauna matokeo? Mbona wenzako wamejenga? Mbona wenzako wamefanya? Mbona wenzako vitu vinaenda? Kwa nini vyako haviendi? Pray. Ndio, ndio. Sara baba, wanawake, lia na Yesu. Hiyo biashara izae. Hayo maombi umeomba miaka mingi, umeomba muda mrefu, umeomba siku nyingi, umeomba mno, kwa nini hauna matokeo?
Elebarakaya. Sherikapataya. Usakataya. Iyo ye ya ye. Sheretetete. Rikanda. Sekukakakata. Sekutete. Sharabai. Sharabai. Shatabai. Shakato. Ikoro. Nani anakuzuia usizae? Nani anazuia hiyo biashara? Nani anazuia hiyo ndoa isizae? Nani anazuia shamba lako lisizae? Nani anazuia? Nani anazuia? Leo haya, shambulia wanaokuzuia, shambulia, shambulia, pambana, pigana. Nani anakuzuia? Nani anazuia kanisa letu tusizae? Nani anazuia huduma yetu isizae? Nani anazuia vipawa? Nani anazuia karama? Tuna karama kanisani, tuna huduma kanisani, lakini hazizai. Nani anayezuia kuzaa? Nani anazuia matunda yetu? Nani anazuia matunda yetu? Huyo adui anaiba, huyo adui anayechinja, jioni ya leo anachinjwa yeye. Jioni ya leo anachinjwa yeye kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu ya Yesu. Lazimisha mbingu zikufungukie, mbingu zikufungukie, mbingu zikufungukie. Ndio hizo, ndio hizo, mbingu zikufungukie, mbingu zikufungukie. Mwanamke, mwanaume unayeomba, unayesikiliza saa hii, mbingu.
Yesu. Kataa kutoka leba bila mtoto. Kataa kutoka leba bila mtoto. Wanaoingia leba lazima watoke na watoto. Kataa kutoka bila mtoto. Leo tuko leba, tuko leba, tuko leba. Lazima tuzae, iwe ni kwa kusukuma au operation, lazima nizae, lazima nizae. Oh yeah. Uzaza zezoza shele baba. Oh. Yes. Hii ni leba yako e Bwana. Hii ni leba yako e Bwana. Wanawake kwa wanaume tumeandika mambo yetu. Tuzae, tuzae matunda, matunda ya huduma yangu, matunda ya biashara yangu, matunda ya ajira yangu, matunda, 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 nizae. Vyeti visivyozaa sio awamu hii. CV isiyozaa sio awamu hii, sio awamu hii. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zaa vipimo 100, vipimo 60, vipimo 30. Zaa, zaa. Wana maombi tuliombea kanisa. Wana maombi tuliombea kanisa. Tuliombea kanisa. Kanisa letu la Melinze. Tuliombea kanisa. Kanisa la Tanzania. Liombea kanisa. Oh ya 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 ya. Oh ramasa ya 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 ya. Aribose. Arebose. Shelelema. Shekutarama. Oh. Kuna kuzaa. Kuna kuzaa. Kuna kuzaa. Umeingia kwenye hii leba ya Bwana utazaa. Umeingia kwenye leba ya kiroho lazima uzae. Lazima uzae. Wale wenye mahusiano yasiyojibu, sio awamu hii. Wale wenye vyeti CV isiyozaa kazi sio awamu hii. Wenye matumbo yasiyotoa watoto, hapana, sio awamu hii. Hili barada makorobosiki. I pray in the mighty name of Jesus. I pray in the mighty name of Jesus. Hicho unachokifanya kikupe matunda. Hicho unachokifanya kikupe matunda. Yale yaliyouawa na shetani, yale aliyoiba, vitu alivyovichinja, awamu hii vizae kwa jina la Yesu. Tukiwa tunaomba, anza kuleta sadaka yako. Tukiwa tunaomba, anza kuleta sadaka yako. Njoo ukiomba. Njoo ukiomba. Njoo ukiomba, njoo ukiomba.
Usinyamaze, njoo ukiomba. Hii ni leba ya Bwana. Ukiingia leba lazima utoke na mtoto. Tumekataa kutoka na mtoto aliyekufa. Tumekubaliana lazima awe mtoto aliye hai. Njoo, njoo. Oh, shele baba. Njoo ukiomba, njoo ukiomba. Njoo ukiomba, msemeshe tu Mungu juu ya jambo lako. Njoo ukiomba. Usinyamaze. Shelelelele. Hicho kitu lazima kizae. Huyo mwivi anayechinja, anayeharibu sio awamu hii. Umemwomba Bwana amekusikia. Elelele mama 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 mama. Oh, sheketelema. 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 Endelea kuomba sasa. Mshukuru Mungu mahali ulipo. Mshukuru Mungu. Mshukuru Yesu. Imekuwa, mshukuru. Mwambie Yesu nakushukuru, imekuwa. Uchumi wako utazaa. Hautakopa tena awamu hii. Umekopa inatosha. Umepanga inatosha. Inatosha. Mikono yako itazaa. Shamba lako litazaa. Kazi yako itazaa. Utakachokifanya kitakupa matokeo. Maombi yako yatakuwa na matunda. Huduma yako itakuwa na matunda. Kazi yako itakuwa na matunda. Mahusiano yako yatakuwa na matunda. Utazaa vipimo 100 kwa 60 kwa 30 katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako. Hulituma neno lako huwaponya, huwatoa kwenye maangamizo yao. Asante kwa nguvu uliyoiachilia mahali hapa, ambayo imetusaidia kutokezesha na kuzalisha matokeo kwenye mambo yetu. Tutakuwa na matunda, tutakuwa na vya kushika na kuonesha katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya watoto wako uliowasikia na kuwasaidia leo. Na asante kwa ajili ya sadaka hizi walizokutolea. Uzibariki, uzitakabali na uzikumbuke. Tupe tena neema ya kuwekwa hapa siku ya kesho kufanyia ibada na kukutolea shukrani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Karibu siku ya kesho asubuhi, lakini pia karibu siku ya Ijumaa. Tunamkesha hapa, tutakuwa tunamkesha wetu.